Of KTN, Takaba, Mandera County.
President William Ruto's allies have dismissed the United Opposition for expressing mistrust with the Independent Electoral Boundaries Commission after the opposition described IEBC as flawed. As Stephen Nzioka reports, the politicians were speaking in Kibwezi West, Makueni County.
Speaking during a Mama Mboga and the Women Empowerment Drive at Kisayani Market in Kibwezi West constituency, President William Ruto's aide Farouk Kibet, who led a group of MPs, dismissed concerns raised by opposition regarding the electoral body IEBC. United Opposition leaders recently claimed that the commission had demonstrated a lack of independence and questioned its ability to conduct free, fair and transparent elections.
Hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani yako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake ndio tusafirishe ule mkabila once and for all.
Wacha IEBC wakae, au ni independent institution, kazi yao watahesabu nini? Kura. Wale watu ambao wako na kura ni wananchi wa Kenya. Kama mmeshindwa kwenda kwa wananchi, muende kulia huko kwa IEBC, basi muondoke kwa uwanja.
DCP leader Rigathi Gachagua was also blasted by the legislators for what they termed as spreading tribal politics full of hatred, challenging him to declare Wiper leader Kalonzo Musyoka as their presidential candidate.
Na kama kweli yule mkabila ana mean business, si aseme Kalonzo tosha basi. Si aseme Kalonzo. Si aseme Kalonzo ama asiseme. Akisema Kalonzo ndio tujue ako serious. Sasa mbona wanaita United Opposition? Wana opposition nini?
Wakati umefika katika nchi ya Kenya ndio tuzike siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua wengine kwa sababu walipiga kura namna hii ama walipiga kura namna hiyo. Hiyo siasa tuizike katika kaburi ya sahau.
The legislators labeling the opposition as lacking meaningful agenda and a vision for the country.
Wao tunataka tuwaambie watoke kwa mahoteli, kwa sababu kazi yao ni kuingia kwa hoteli moja kuenda kwa hoteli nyingine. Watoke huko wakuje hapa mahali wananchi wa Kenya wamekaa, wawaeleze manifesto yao, kwa sababu wale watu ukiwauliza kuhusu barabara ya Ukia hawajui, ukiwauliza kuhusu affordable housing wao hawajui.
The United Opposition has since threatened to hold nationwide protests if the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC will not address concerns raised over the way the recent mini polls were conducted. Stephen Nzioka, KTN.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, alongside pro-Ruto allied leaders led by Kakamega Deputy Governor